Sehemu ya tano tulisha pale ambapo Emi pamoja na Ami walikuwa katika sehemu ya kula chakula na tayari walikuwa wameshaagiza chakula. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri, simulizi ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Unaweza kuchukua link na ukashare tu kwa marafiki zako waje wasikilize simulizi hii nzuri. Inaitwa Simulizi ya Mapenzi. Vyakula vililetwa na kila mmoja aliletwa chakula ambacho alikuwa anapenda na kuanza kula. Walikuwa wanajaribu kukumbushana mawili matatu ya zamani waliowahi kupitia. Kwanza nilikuwa nataka nisahau. Mama anaendeleaje? Alizungumza vile Emi huku akiwa anakunywa maji na macho akiwa kwa Ami akiwa anamtazama mitaa ya shingoni. Mama anaendelea vizuri. Na leo asubuhi aliniambia kwamba mara baada ya wiki moja atakuja kunitembelea. Ami alimjibu vile Emi huku akiwa anahisi kama Emi kuna kitu alikuwa anamchunguza vile katika mwili wake. Wow. Natamani hata mimi usiku niwepo, maana sipati picha kabisa itakuwa vipi. Alafu atakuja na timu nzima. Yaani kuna Israeli, kuna Fatuma, kuna Lecho, kuna Juma Mpina. Ami alizungumza vile huku akiwa anajaribu kufunga kifungo cha shati lake kuficha shingo yake ambayo Emi alikuwa anamtazama muda wote tu. Emi alipoona jamaa anahangaika sana akaamua kumsaidia na walifanikiwa kukifunga na kisha wakaendelea kula huku akiwa anaendelea na soga zao za hapa na pale. Kama wote watakuja basi nahisi utakuwa ni mgeni mkubwa sana. Na Queen yuko huku waga anakuja mara kwa mara ofisini kwetu. Emi alizungumza vile huku akiwa anamtazama Ami aone atazungumza kitu gani. Wow. Natamani sana hata leo nikutane naye Queen maana nimemisi hatari. Ami alizungumza vile huku akiwa kama amefurahia lile jambo. Ili waje sasa? Yatakushinda ise. Kwanza sitaki kabisa ajue kama wewe uko hapa. Emi alizungumza vile huku usoni akiwa anaonyesha kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Kumbe bado ananipenda eh? Mbona naona wivu mimi kukutana na Queen? Na anajua fika kwamba Queen alikuwa ananipenda. Ami akajikuta akiwa anazungumzia vile katika moyo wake huku akiwa anamtazama Emi usoni. Na kumbe maneno hayo ya kutaka kuonana na Queen yalikuwa ni ya kutaka kumjaribu tu Emi aone atasema kitu gani. Jamani, si mtu ambaye nimesoma naye? Kwani kuna ubaya gani mimi kukutana naye? Utaanzia wapi kwanza? Na kwake upajui. Hata kama sipajui, nitafanya kila njia nipajue, na kuna kitu nilikuwa nataka nimwambie. Maana nilikuwa nacho muda mrefu sana na tujaonana muda mrefu vile vile. Ami alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumkazia macho Emi usoni kusudi apate kujua atazungumza kitu gani. Emi hakuzungumza. Alinyanyuka na kwenda kunawa hata kabla chakula chake hajamaliza. Ami akabaki akiwa anamshangaa tu na usoni alikuwa anaonekana amekasirishwa sana na kauli ile ya Ami ya kutaka kuonana na Queen, eti ili amweleze kitu ambacho alishindwa kumweleza kwa muda mrefu. Alikasirika Emi. Ami naye pia ikambidi anyanyuke. Akaenda kunawa mikono huku akiwa anamtazama Emi ambaye yeye alikuwa hataki kabisa hata kutazamana naye usoni. Kwa hivyo umechukia si ndio? Ami alimuuliza vile Emi huko naye pia akiwa ananawa mikono yake na Emi akiwa anafuta mikono yake kwa kutumia tishu. Lakini Emi hakujibu zaidi ya kuendelea tu kufuta mikono yake kwa tishu, na mara baada ya kufuta akaitupia kwenye pipa la takataka. Ami naye pia alichukua tishu na kisha kufuta mikono yake huku akiwa anamwangalia Emi ambaye alikuwa anaelekea kaunta kwa ajili ya kulipia chakula kile. Mara baada ya kumaliza naye pia kufuta mikono yake, Ami alitupa zile tishu na kumfuata Emi ambaye alikuwa bado amesimama pale kaunta akiwa anasubiria change. Ami alipofika alitoa wallet yake, alianza kuhesabu pesa kusudi alipe pale kaunta. Nimeshalipa kila kitu, Emi alizungumza vile kwa hasira huku akiwa anachukua change yake. Kwani mimi nimekwambia nalipa chakula nilichokula? Ile ilikuwa ni lazima ulipe wewe. Mimi nawalipia watu wangu wale ambao nilikuwa nimewapatia ofa. Ami alimjibu vile Emi huku akiwa anatoa noti na kumuuliza yule mhudumu wa pale kaunta alikuwa anadaiwa kiasi gani. Kwa wale wote waliokuwepo na mahitaji yao kwa jumla ni kama shilingi 45,000 hivi. Mhudumu alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha kikokotoo kwa ushahidi zaidi. Sawa. Pesa yako hii hapa. Ami alilipa na kisha alianza kupiga hatua kumfuata Emi aliyokuwa ameshatangulia kwenye gari lake.
Ami alifika kwenye gari la Amy na kisha alifungua mlango wa kuingia ndani, kisha akakaa huku akiwa anasubiri gari iondoke. Tayari tunaweza kuondoka. Ami ikambidi sasa azungumze, maana aliona kama wamekaa sana na gari haliondoki. Vipi, hakuna mafuta ama? Ami akamuuliza vile Amy huku akiwa kama anamchungulia usoni. Kwa nini Ami unapenda sana kunikera? Amy aliuliza vile huku akiwa anamtazama Ami usoni kwa jicho kali na la hasira kweli kweli. Mimi huyo? Ami aliuliza vile huku akiwa anashangaa. Nimekwambia kwamba hutakiwi kuonana na Queen. Kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini sasa Amy? Wewe jua tu hivyo. Masuala kutaka kujua kwa nini utajua baadaye, maana hata ukijua sasa hivi haitakusaidia hata kidogo. Amy alizungumzia vile huku akiwa anawasha gari yake na kisha kuondoka zao, lakini Ami kichwani mwake alikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini asiruhusiwe kukutana na Queen? Ami hakutaka kabisa kujadiliana sana na Amy juu ya hilo swala. Alichokifanya ni kukaa tu na kumtazama jinsi alivyokuwa anaendesha gari kwa kuzungusha usukani. Ami alikuwa anatamani sana hata kumwambia Amy wakalale wote kwa siku ile, lakini hakuwa na mamlaka yale tena. Kwa sasa hivi aliyekuwa na mamlaka hayo alikuwa na Frank tu na si mtu mwingine. Hawakuchukua muda mrefu, wakawa tayari wamesharudi ofisini. Ami alikuwa anahitajika kwenda kusaini zile karatasi kusudi Amy aondoke nazo na kwenda kuziacha ofisini kwa kina Queen. Ami hakutaka kupoteza muda. Haraka haraka aliingia ofisini na kufanya kama ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya, na kisha akatoka na yale mafaili na kumkabidhi Amy. Bado uko na nafasi ndani ya moyo wangu. Na huwezi kuamini miaka yote hakuna msichana yeyote aliyefanikiwa kuipata hiyo nafasi, nikiwa na imani kwamba ipo siku utarudi kwenye nafasi hiyo. Ami alizungumzia vile huku akiwa anamkabidhi Amy yale mafaili. Hivyo una wazimu ama? Mimi si mke wa mtu Ami. Umeshasahau tayari mara hii? Amy alimuuliza vile Ami huku akiwa anapokea yale mafaili na kuyatupia ndani ya gari, akimwacha Ami akiwa anamtazama kama mtu aliyekosa usafiri wa kwenda mikoani au pengine kama mtu aliyekuwa ameachwa na treni. Amy akataka kuondoka kusudi akaingia ndani ya gari, lakini akajikuta akiwa anakumbuka kitu na kurudi hadi pale ambapo Ami alikuwa amesimama mbele yake. Alafu nilikuwa nataka nisahau kitu. Kile ambacho tulitaka kufanya ofisini muda ule, naomba usahau kabisa na ufute kabisa katika akili yako, na usije kutegemea kwamba eti itakuja kujirudia. Hata mimi nashangaa nilipatwa na kitu gani mpaka nikafanya vile. Naomba niheshimu kama mke wa mtu, na sio unichukulie eti Amy wa kipindi kile ambacho nilikuwa bado msichana kabisa, nikiwa naongozwa na mihemko ya ujana. Sijui umenielewa? Amy alimaliza na swali huku akiwa kama anamchungulia Ami usoni. Ami hakujibu. Alichokifanya akarudi nyuma kama hatua tatu na kisha akaegamia gari yake na macho akiwa kwa Amy tu aliyekuwa akifungua mlango wa gari yake kusudi aondoke. Labda una swali lolote ama una dukuduku lolote pengine? Amy alimuuliza vile Ami aliyekuwa hana cha kuzungumza zaidi ya kubaki ameduaa tu kama mtu aliyeshikwa ugoni. Kama hauna swali wala dukuduku, basi mimi ndo naenda hivyo na kuonana tena mpaka kesho. Lakini kesho nitajitahidi sana kuwahi kabla yako kusudi nikurekebishie na ofisi yako pia. Sawa bosi? Amy alizidi kujimaliza vile licha kwamba alikuwa ameshaaga, lakini aliendelea tu kujisemesha na mtu ambaye hakuwa na chochote cha kuzungumza. Amy alipoona hajibiwi, ikambidi afungue mlango wa gari yake na kuingia ndani huku akiwa anamtazama Ami kuona kwamba atazungumza chochote. Lakini ndo kwanza mtu alibaki akiwa anamtumbulia macho tu na kuganda kama mtu aliyepigwa shoti ya umeme ama aliyepigwa na bumbuazi. Ami hakuwa anazungumza chochote kile. Hatimaye Amy aliamua kuchapa raba kama wanavyosema watoto wa mjini na kumwacha Ami akiwa anaingia ndani ya gari yake na kisha kupandisha vioo vya gari yake na kisha akaulalia usukani wa gari hiyo. Nilikuwa najua kwamba kurudi kwako tena ama kukutana tena na wewe inaweza kuwa ni tiba kwangu, lakini ndo kwanza umeanza kuyarudisha yale maumivu ya miaka mitatu ambayo imepita. Ami alibaki akiwa anajisemea tu huku akiwa ameegemea ule usukani wa gari yake, na taratibu machozi yalikuwa yanamdondoka kwa uchungu wa kupoteza penzi lake na kumpoteza mtu wake ambaye alikuwa anampenda. Na ambaye zaidi mwanaume aliyekuwa amemuoa alikuwa anafanya kazi ofisi moja na yeye, na ndiye alikuwa ni msaidizi wake kabisa. Ami alipoona amelia sana, ikambidi sasa anyanyue uso wake na kisha kufuta machozi yake, kisha akawasha gari kusudi arudi nyumbani kwake, kwa sababu hakuona tena faida ya kuendelea kubaki pale ofisini. Ndio ujue kwamba duniani huwezi ukamaliza matatizo yote. Kipindi Ami hana kazi, Alikataliwa na baba mkwe wake kwa sababu hana kazi na ni mtoto aliyekuwa ametoka kwenye familia yake masikini. Kwa hivyo isingekuwa rahisi kabisa kumwoa Amy. Kwa sasa mwanaume kapambana, kapata pesa hadi sasa hivi anaitwa bosi wa kampuni ambayo mtoto wa kitajiri aliyetaka kumwoa mwanzo ndiye mfanyakazi wake. Lakini inakuja sasa msichana mwenyewe ndo anakuwa hataki. Lakini kijana wewe tafuta pesa tu. Usije ukaacha kutafuta pesa, maana katika dunia yetu ya leo ya kidigitali pesa ndo uzuri wa mwanamke yeyote yule. Basi kwambie mtu. Sasa wewe jifanye kushinda je mtu ukinyanyua mavyuma kama muuza sisi uone kitakachokupata. Ukinyanyua chuma, mimi naomba umba wangu nimetafuta pesa za kutosha tu. Na wewe na kuajiri unakuwa mlinzi wangu na tulinda mimi na mtoto mzuri. Ami aliondoa gari yake kwa fujo mpaka wale wafanyakazi wake wengine walibaki wakiwa wanaulizana kwa nini bosi ameondoka kwa mwendo kama ule. Moja kwa moja mara baada ya kufika nyumbani, Ami akafunga breki na alikuwa anaishi peke yake tu. Akashuka kwenye gari na kisha akaanza kupiga hatua kuelekea ndani huku akiwa anajisonya sonya tu na kutupa mikono huko na kule kama mtu aliyekuwa anarusha sandakalawe. Kwa nini nikiwa sina hiki kinahitajika kile? Na nikiwa na kile basi lazima kitahitajika hiki. Why? Ami alianza kujiuliza maswali na kujitupia kwenye sofa na kuendelea kuwaza yake tu. Akaona haitoshi. Alianza kutupatupa mito iliyokuwa kwenye sofa na kuanza kuisambaratisha pale varandani kama vile dampo. Yaani ndio utoke zako huko na kuingia ndani ya nyumba unaweza kudhani kwamba ni nyumba ya kichaa kwa jinsi ambavyo ilikuwa imevuruga vuruga ndani ya muda mchache tu. Na sio kwamba unaweza sema kwamba aliyefanya vile ni mtoto mdogo asiyejua kitu. Hapana. Aliyefanya vile alikuwa ni mtu mzima kabisa, tena mwenye akili zake timamu kabisa na wala sio tahira. Sasa hapo ndipo utakuja kuamini ule usimu wa mapenzi na uchizi. Sijui umeelewa hapo ninaposema hivyo? Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya ujinga kama ule ambao Ami alikuwa anaufanya muda ule. Ami alikuwa analia sana. Alikuwa anaumia sana kila ambapo alikuwa anakumbuka vile Amy alivyokuwa anamwambia na alivyokuwa anamuonya kwamba aache mazoea na yeye kwa sababu yeye alikuwa ni mke wa mtu. Akija kuvuta picha jinsi jamaa alivyokuwa akimpiga busu mbele yake, basi yeye roho ndo kwanza alikuwa anamuuma sana mara 10 na kushindwa kujizuia kabisa. Akaona haitoshi. Amelitoka na kisha kuingia ndani ya gari yake na kisha akaondoka kwenda ambako alikuwa anakujua mwenyewe. Na ikumbuke kwamba jamaa bado alikuwa ni mgeni kabisa katika mitaa mingi. Hakuwa anafahamu kabisa katika mji ule ambao alikuwa amehamia. Akaanza kukata mitaa. Na kwa bahati nzuri hata kabla hajafika mbali alikutana na grosari moja ambayo ilikuwa ikiuza vinywaji vikali na vinywaji laini vile vile. Mwanaume alipaki gari na moja kwa moja alienda kaunta na kisha akasimama na kuanza kutazama mazingira ya eneo hilo. Hata kabla hajakaa vizuri, mara watu wakalianzisha upande wa pili. Watu walianza kupigana tena, ulikuwa ni ugomvi mbaya sana wa kurushana chupa za bia. Ami akapima upepo na kisha alimgeukia mhudumu wa ile grocery na kumuuliza swali. Vipi naweza kuchukua vinywaji na kisha kwenda navyo nyumbani? Aliuliza vile Ami huku akiwa na tabasamu na kumwangalia kwa makini ule dada aliyekuwa anafanya kazi ya kumhudumia pale kwenye grocery. Ninakuwa na ngumu kidogo kaka, kwa sababu ndo mara yako ya kwanza nashindwa kukuamini kutokana na chupa zinatakiwa kurudi. Yule mhudumu alimjibu vile Ami huku akiwa anapokea chupa toka kwa mteja mmoja aliyekuwa anaonekana mstaarabu kidogo. Basi mimi nitalipia kila bia mara tatu ya bei yake halisi, ile mradi tu nibebe na kisha nikajwe nyumbani, na kesho nakuletea chupa zako. Ami alizungumza vile huku akiwa anatoa wallet yake na kisha alianza kuhesabia pesa. Okay, sawa, inawezekana. Bila mhudumu alikubali. Alianza kumchomolea chupa zilizokuwa zimejaa bia na kisha kumkabidhi. Niweke ngapi? Fanya kama chupa 10 hivi, kwa sababu leo hii sitaki nielewe sana. Ami alijibu vile huku akiwa anawatazama jamaa waliokuwa wamemshika mlevi mmoja aliyekuwa amejeruhiwa na chupa kichwani huku damu zikiwa zinavuja kama kamwagiwa maji vile. Naona umeogopa sana hizo purukushani. Yaani hapo bora ataelewa ametulia. Siku nyingine kuna kuaga na ugomvi mkubwa hadi tunaamua kufunga yani. Yule dada mhudumu alizungumza vile maneno hayo. Na alikuwa anamwekea Ami pombe zake kwenye mfuko mkubwa ili kusudi aondoke akanywe nyumbani. Yale maneno ya yule dada kwanza yalimtisha sana Ami, kwa sababu unaambiwa kwamba eti afadhali ya siku hiyo, wakati wewe ndo unaona ilikuwa ni hatari kubwa sana nusura mtu kutokwa roho. Kwanza inakubidi ushangae kama sio kushtuka. Yale mtu kapasuliwa kichwani, damu zinamtoka kichwani na kuruka hewani kama bomba la maji. Alafu naambiwa kwamba hapo leo eti ni nafuu.
Hawana fujo. Haya sasa, hiyo siku ambayo unaambiwa wanafanyaga fujo mpaka wanafunga huaga varangati lake linakuwa vipi? Ami akaona pale hapamfai kabisa. Alichukua chupa zake na kisha akalipa kama ambavyo alikuwa amedai kwamba analipa. Aliondoka zake kuingia kwenye gari na alikuwa anawashangaa tu wale jamaa wengine waliokuwa wamemshika jamaa mwingine aliyekuwa amempasua mwenzake kichwani na chupa ya bia. Hisia hii ni hatari sana hii. Kama ndio hivyo wala hapa nifai kabisa hapa hata kidogo. Ami alikuwa anajisemea vile huku akiwa anawasha gari yake na kisha kuondoka kurudi nyumbani. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Ami alikurupuka kutoka usingizini na cha ajabu alijikuta akiwa amelala varandani. Alibaki anajishangaa tu mwenyewe kwa sababu mbu alikuwa amemfanya kitoweo wa usiku kucha, na tena mbaya zaidi bila hata yeye kujijua, na hiyo ilikuwa imetokana na yeye kulewa kupitiliza usiku wa kuamkia siku ile. Alibaki akiwa anajitazama na kuanza kujinyanyua taratibu, lakini alikuwa anashindwa kunyanyuka kwa sababu alikuwa anahisi maumivu makali sana ya kichwa na mwili pia yaliyokuwa yametokana na kulia sana usiku mara baada ya kulewa. Kwani mimi ni nani? Aliamua kujiuliza maswali huku akiwa anajitazama mikono yake na nguo ambazo alikuwa amezivaa. Ami alianza kujionea huruma yeye mwenyewe mpaka baadaye alianza kujilaumu kwa nini alikuwa ameamua kuwa vile na kwa nini alikuwa ameamua kuchagua yale maisha. Alikuwa anajiuliza na kujilaumu mwenyewe. Kwani pombe ndo zitakazomaliza matatizo yangu? Ami akaendelea kujiuliza maswali bila kupata majibu ya maana. Ami, badilika. Usiwe Ami mbaya. Usiwe Ami mpumbavu asiyekuwa na future wala malengo. Ami aliendelea tu kujisemea kwa kujiambia mwenyewe huku akiwa anajiangalia katika mwili wake. Ami alikaa mahali pale huku kichwa kikiwa kinazidi kumuuma mpaka ikafika majira ya saa 4 asubuhi, na tena akazidi kujisikia vibaya na kuwa na mtu yoyote ndani ya ile nyumba. Alikuwa haelewi kabisa kilichokuwa kinaendelea. Mara akasikia mgurumo wa gari. Ilikuwa ni gari ambayo ilisikika kama inasimama mbele ya nyumba yake na kisha milango ikawa inafunguliwa, na mara baada ya muda ile gari ikasikika tena ikiwa inaondoka. Ami, ilisikika sauti ya Amy ikiita huku akiwa anahangaika kuingia ndani. Mwisho wa siku Amy alifanikiwa kuingia ndani kwa sababu Ami hata milango yake tu hakuhangaika kuifunga, na alishindwa kabisa hata kuitika kwa maana hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ami, Ami, Amy alikuwa anaita vile mfululizo huku akiwa anawahi kumwangalia kwa sababu alimkuta amelala chini sakafuni na alikuwa amelegea sana. Umepatwa na kitu gani wewe mtu jamani? Amy aliuliza vile huku akiwa anamchukua na kumleta miguuni mwake usoni akiwa amejawa na mshangao kuashiria kile kitu kilikuwa kinamuogopesha mno. Wakati Amy akiwa anahangaika hangaika kumtekeleza Ami akae vizuri kwenye miguu yake, mara akaona chupa za pombe zilikuwa zimemzunguka. Ndipo Amy alipogundua kwamba jamaa alikuwa amekunywa pombe. Ami, na haya mambo umeanza lini tena? Amy alizungumza vile kinyonge huku akiwa anamkumbatia na kukaa naye chini huku akiwa anambusu kichwani. E Mungu, naomba umsaidie huyu mtu. Ni kweli kabisa kwamba bado nampenda, bila siwezi kurudiana naye tena. Mimi nimeshaolewa. Nakuomba sana Mungu mlinde Ami wangu asije akapotea kiasi hiki. Amy akajikuta akiwa anajisemea vile katika moyo wake mara baada ya kumwona Ami amezidi kulegea kweli kweli. Ami, Ami my love, amka basi. Mimi mpenzi wako niko hapa Ami. Amy alijikuta akiwa anaropoka maneno bila kujali yeye alikuwa ni mke wa mtu. Amy alipomwangalia kwa makini Ami, akaja kugundua kwamba Ami amelegea sana kutokana na kwamba alikuwa amekunywa sana pombe hata kabla ya kula. Sasa pombe ilikuwa imemchukua vibaya. Amy alimburuza Ami mpaka karibu na sofa na kisha akawa anataka kumpandisha juu yake kusudi amlaze, lakini akajikuta akiwa anashindwa kwa maana Ami alikuwa ni mzito mno. Amy alisimama na kisha akamtazama kwa muda na mwisho wa siku akaanza kuikusanya ile mito iliyokuwa imetupwa tupwa ovyo na akaanza kumsogezea na kisha kumpangia vizuri kusudi alalie. Alifanikiwa kumtekelezea kitanda cha kiaina na kisha akasimama tena na kuiangalia ile nyumba kwa jinsi ambavyo ilikuwa imevurugika. Sasa changanya na zile chupa za pombe, changanya na harufu za pombe pia. Unaweza kusema kwamba kirabu cha pombe ndio kilikuwa kimehamishwa mle ndani. Yaani utadhani kwamba nakaa mwenda wazimu jamani. Kweli nyumba bila mwanamke bado haijakamilika.
Emi alijisemea vile huku akiwa anaanza kulitafuta jiko lilipokuwa. Kwa Emi haikumuia vigumu sana kujua jiko lilipokuwa, kwa sababu yeye pamoja na mume wake ndio walikuwa wamehusika kutafuta ile nyumba kwa ajili yake. Japo Emi yeye hakuwa anajua kabisa kama bosi ambaye anakuja ni Ami, lakini yeye alikuwa anajua anatafuta nyumba kwa ajili ya bosi mpya atakayekuja kwa ajili ya kampuni. Sasa alipokuja kuwa na bosi mwenyewe ni Ami, alichokifanya ni kupigia mstari tu ya kwamba Ami atakuwa anaishi kwenye ile nyumba tuliyokuwa tumeitafuta kwa ajili ya bosi, na ndio maana hata haikumpatia shida yeye kuja kwenye ile nyumba, kwa sababu alikuwa anajua kabisa ilipo na alikuwa anajua ndipo ambapo Ami alikuwa anaishi. Emi aliingia jikoni na kisha alianza kuangalia vyombo ambavyo vilikuwa ni vile vile ambavyo alivipanga siku alivyokuwa anaviingiza. Yaani unaambiwa kwamba jamaa alivyokabidhiwa nyumba tunakuambiwa hii ndio nyumba yako. Na kuwahi kupika wala kuwasha moto hata siku moja. Emi na wafanyakazi wengine wa kike ndio walihusika kuleta vyombo katika ile nyumba. Kwa hivyo jinsi walivyokuwa wamevipanga siku analeta ndio vile vile pia walivyovikuta. Ina maana kwamba huyu mtu hajawahi kabisa kupika wala kuwasha moto humo ndani. Sasa waga na kula kitu gani usiku? Ndio mzee wa hotelini kila siku. Emi alibaki akiwa anajiuliza maswali huku akiwa ameshika kiuno. Alikamata sufuria moja, akajaza maji na kisha akawasha jiko la gesi na kubandika ile sufuria yenye maji. Taratibu maji yakaanza kuchemka na kichwani akawa anajiuliza tu maswali. Sasa hii chai atakunywa nani? Emi alikuwa anajiuliza vile huku akiwa anajaribu kuangaza kila kona ya lile jiko kama ataweza kuwa na chochote kitakachomsaidia Ami aliyekuwa amelala hajiwezi, na kuna chochote ambacho kitamfahamu. Alizungumzia vile huku akiwa anataka kutoka, lakini ghafla akaona kuna ndimu. Alisimama na kuitazama ile ndimu na kujikuta akiwa anakumbuka jambo. Na zilikuwa ni hadithi tu hizi, lakini ngoja nijaribu kuliko kuiacha kabisa. Emi alizima jiko na kisha alichukua ile ndimu na kisu na kisha akaanza kurudi varandani ambako Ami alikuwa amelala. Haraka haraka alikamata ile ndimu na kisha akaanza kuikata huku akiwa anamtazama Ami aliyekuwa hajitambui kabisa kutokana na kunywa pombe kwa kupitiliza. Mara baada ya kuikata, Emi akamkamata shingo na kisha kumlaza juu ya mapaja yake na kisha akamkamata mdomo na kuanza kumkamulia ndimu za kutosha. Alikamua kile kipande cha kwanza na kisha alikamata na kipande cha pili na chenyewe pia akamkamulia kidogo. Mara baada ya kuona ameweza ule mtihani wa kwanza, akamwacha Ami na kisha akaenda kwenye nyayo na kuanza kumsugulia ile ndimu. Alimsugulia ile ndimu kwa kasi ya ajabu huku akiwa na hema, mtoto wa kike akiwa anaomba jamaa apate angalau nafuu. Alipomaliza kumsugulia kwenye nyayo, akahamia kwenye viganja vya mikono na kuanza kusugua kama ambavyo alikuwa amesugua katika miguu yake. Alimsugulia mpaka akajikuta akiwa anachoka na kukaa pembeni huku akiwa na hema na kubaki akiwa anamtazama tu Ami kwa hasira. Alikuwa anataka hata kumpiga na mtu, lakini akaja kugundua kwamba jamaa alikuwa anaumwa. Emi alitulia akiwa anawaza kweli kile ambacho alikuwa amefanyia kitamsaidia. Au ndo alikuwa amefanya kazi ya kanisa ama kazi ya kutwanga maji kwenye kinu. Wakati akiwa anawaza yote, mara akaona mtu kama anachezesha mikono pamoja na miguu. Pale pale Emi akashtuka na kuanza kumtazama usoni. Taratibu Ami alianza kufumbua macho na kuyapepesa kila pande. Ami, Ami. Emi aliita vile huku akiwa anasogea na kukamata kichwa chake na kukilaza kifuani mwake. Emi. Ami aliita vile kwa sauti ya kichovu na akiwa hana nguvu kabisa. Kwa nini umefanya hivi jamani? Emi, mimi siwezi kabisa kuishi bila wewe. Najua ndio. Na ndio maana hata mimi sasa hivi niko hapa na wewe Ami. Lakini tambua kwamba mimi ni mke wa mtu sasa. Emi alizungumza vile huku akiwa bado tu amemkumbatia Ami na kumbana kifuani mwake. Lakini Emi, Ami alitaka kuzungumza kitu, lakini alikatishwa na Emi. Na nisikilize kwanza basi. Ubishi wako ndo huo huo uliokufanya mpaka uliolewa na mwanaume mwingine sasa. Sema tu ndo uliamua iwe hivyo Emi. Ami alizungumza vile kinyonge huku akiwa anachezea nywele za Emi. Wewe unataka kuwa na mimi? Emi alimuuliza vile Ami huku akiwa anamshika kichwani na kumfanya Ami ashtuke na kujaribu kumwangalia usoni. Emi alimwangalia Ami usoni na kumpatia ishara ya kumthibitisha kwamba amemaanisha kweli lile swali ambalo alikuwa ameuliza. Kama unataka kuwa na mimi, basi unatakiwa kunisikiliza hiki ambacho nakizungumza. Emi alizungumza vile huku akiwa anamweka vizuri miguuni mwake Ami.
Ilimbidi Ami akae vizuri na kisha kumwangalia kwa makini Amy, kwa maana alikuwa anahisi kama kuna kitu alikuwa anataka kumwambia ambacho kingeweza kumsaidia. Nahitaji uwe mpole. Alafu sihitaji kabisa nikuone unakunywa pombe. Na ninahitaji uwe unanielewa kwa kila ambacho nitakachokuwa nakueleza. Bado sijakupata. Ni kitu gani hasa unamaanisha Amy? Utanielewa tu kadri siku zitakavyokuwa zinazidi kwenda. Amy alizungumza vile kwa akiwa ananyanyuka na kumtaka ajiandae kusudi waende kunywa chai. Kajiandae twende ukanywe chai kusudi wahi kwenda ofisini. Kwa nini tusiandae hapa hapa chai? Ami alimuuliza vile Amy huku akiwa ananyanyuka. Japo alikuwa hajapata nguvu, lakini kidogo angalau Ami alikuwa tofauti kabisa na awali. Sasa hapa tutaandaa kitu gani? Maana nimejaribu kuangalia hakuna chochote ambacho nimekiona. Usijali. Kila kitu kipo kwenye friji. Ami alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha kwa ishara. Amy alipoenda kufungua friji, alikutana na vitu vilivyojaa kabisa. Na bahati nzuri alikutana na zile chapati za dukani ziko zimepangwa. Alipoangalia vizuri alikutana pia na nyama zilikuwa zimehifadhiwa vizuri. Sasa hivi vyote vya nini humu ndani wakati mtu mwenyewe hata huwa upiki? Nilinunua juzi, sasa nikakosa muda wa kuvipika, ndio maana unaona vimo tu humu ndani. Tangu ulivyohamia ndani ya nyumba hii umeshawahi kupika? Kwa kweli sijawahi kupika. Ni msema kweli tu. Ami alizungumza bila kwa akiwa na tabasamu. Nenda kaoge kwanza. Ukirudi utakuta kila kitu kiko sawa. Na tena wahi kusudi tuwahi ofisini pia. Na vipi kuhusu mume wako? Ami ilibidi kumuuliza Amy kwa maana alikuwa amejiachia sana kukaa mahali pale. Amesafiri. Na ndiye aliyenileta mpaka hapa pia. Atarudi leo jioni, kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa. Amy alizungumza vile kwa kujiamini huku akiwa anatoa vitu nje ya friji na kuvipeleka jikoni. Mara baada ya saa nzima kukatika, Ami alitoka bafuni na kisha akawa ameshavaa kabla ya kukuta Amy akiwa ameshaandaa kifungua kinywa tayari. Hawakutaka kuchelewesha mambo. Walikaa mezani na kuanza kunywa chai huku akiwa anatazama na macho ya matamanio tu. Wanakuambia kwamba mahali popote ambapo kuna mvulana na msichana peke yao, basi shetani naye huaga hachezi mbali. Ndivyo ilivyotokea kwa watu wale wawili, yani Ami pamoja na Amy. Na mwisho wa siku akajikuta wakiacha walichokuwa wanataka kufanya, walianza kufanya mambo yao mengine tu. Kilikuwa ni kitu ambacho kilichoanza kama utani, lakini mwisho wa siku akaja kufanya kweli na kwenda kumalizia chumbani. Wakajirusha walivyokuwa wanataka mpaka nyoyo zao zilipoburudika na kujikuta wakiwa wanafurahia wote. Usizoe lakini huu mchezo Ami, siupende kabisa kufanya mara kwa mara na wewe. Amy alizungumza vile kwa akiwa anavaa nguo zake na kumtazama Ami aliyekuwa anamtazama Amy kwa macho ya kumtamani. Sijui umenielewa nilichozungumza? Amy alimuuliza vile Ami mara baada ya kuona kama hajamuelewa kile ambacho alikuwa amezungumza. Mara baada ya kumaliza kufanya ya kwao, walijiandaa na kuanza safari ya kuelekea ofisini, huku Ami akiwa anaonekana ni mtu mwenye furaha kweli kweli. Iliwabidi kutumia gari ya Ami kwa ajili ya kuelekea ofisini. Ami, najua kuna muda huu unanielewa vibaya sana na kushindwa kujua kwa nini huwaga naamua mambo ambayo yanakuumiza katika moyo wako. Amy akajikuta akiwa anazungumza hayo maneno akiwa wako njiani kuelekea ofisini. Ami hakujibu. Alichokifanya ni kumgeukia tu Amy mara moja na kisha akaendelea kuendesha gari huku akiwa anampatia ishara Amy ya kwamba anamsikiliza. Huwaga naogopa sana. Na ndio maana wanajitahidi sana kwa uwezo wangu kuzuia mambo ambayo yalikwisha wahi kutokea nyuma. Amy aliendelea tu kuzungumza mara baada ya kuambiwa kwamba aendelee kuzungumza. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo? Mimi nakupenda sana Ami, na siko tayari kabisa kushuhudia kifo chako kwa sababu yangu, na ndio maana najitahidi sana kuzuia na kufanya maamuzi ambayo yatakuumiza, lakini hii kwa muda mwingine huwa ni faida yako wewe. Amy. Ami alishakuita vile huku akiwa anamtazama Amy usoni na gari lilikuwa linaendelea tu na safari. Naomba nielewe nilichozungumza Ami. Miaka kadhaa iliyopita nilijikuta nilikuwa nampoteza dadangu kipenzi, na haya yote yalitokana na masuala ya mahusiano hivi hivi. Dada yangu alikuwa kwenye mahusiano na mvulana mmoja hivi aliyetokea kwenye familia ya kimaskini sana, na walikuwa wanapendana mno hadi kufikia hatua dada yangu alikuwa anatoroka usiku na kwenda kulala kwa huyo mvulana. Amy alitulia kidogo na kutazama chini kuashiria kwamba alikuwa ameumia kwa kile ambacho alikuwa anakisimulia, kwa sababu kilimfanya akumbuke mbali mno.
Dada yangu hakutaka kabisa kumsikiliza baba na hakutaka kabisa kuachana na yule mvulana, licha kwamba baba mara nyingi alikuwa anampiga sana dada. Dada yangu alikuwa ameshakanyikiwa kabisa na mapenzi. Hakutaka kumsikiliza mtu yoyote ule katika ulimwengu juu ya yule mvulana aliyekuwa anampenda. Amy aliendelea tu kumsimulia Ami ile hadithi nzuri wakiwa kwenye gari wanaelekea ofisini. Licha ya baba yangu kutumia kila njia kusudi waachane, lakini bado ilishindikana, na ndio kwanza utasema alikuwa anapalilia ili wazidi kupendana zaidi. Ilifika kipindi hadi baba alimkamata yule mvulana na kumweka ndani, lakini dada yangu alikuwa anatumia pesa kwenda kuonga maafisa wa polisi kusudi wamtoe mpenzi wake. Ina maana kwamba dada yangu alikuwa yuko radhi kabisa kufa kwa ajili ya huyo mvulana? Ami aliuliza vile huku akiwa anaendelea kucheza na usukani wa gari yake. Sio kufa tu, bali alikuwa tayari kufa naye na kwenda naye sehemu yoyote ile ambayo alikuwa anataka. Kiukweli walikuwa wanapendana sana, na sijawahi kabisa kuona watu waliokuwa wanapendana kama wale katika hii dunia. Na sijui ingekuwaje kama mpaka leo angekuwepo. Amy alizungumza vile kwa hisia sana huku akiwa anatazama nje jinsi walivyokuwa wanaikata mitaa kuelekea ofisini. Hakika kweli walikuwa wanapendana. Kama walifikia hatua hiyo, basi kweli walikuwa wanapendana. Ami akajikuta akiwa anaunga mkono hoja ya Amy mara baada ya kujibiwa swali lake. Baba hakutaka kabisa kukubali kushindwa, na hakutaka kabisa kuamini kwamba eti mapenzi yana nguvu kiasi kwamba yangeweza hata kumfanya mtu amkane babake mzazi mbele ya watu na mbele ya mahakama. Ami mara baada ya kusikia maneno hayo ya Amy akajikuta akiwa anashtushwa na kumtazama usoni kwa muda, kisha akaendelea na kazi yake kuliongoza gari kusudi wafike safari yao. Ni kwa nini Amy aliamua kumsimulia Ami hadithi ya kuhusu dada yake? Hakuna anayejua sababu ya yeye kufanya vile, lakini lengo lake Amy lilikuwa ni kutaka kumpa taarifa na kumtaka ajue kwamba ni kwa nini yeye alikuwa ameamua kukubali kuolewa na mwanaume mwingine na kumwacha yeye licha kwamba alikuwa anampenda. Alianza kumsimulia hadithi nzima ilivyokuwa kati ya dada yake pamoja na mpenzi wake. Hadithi hiyo tunaipata katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Hii ni simulizi ya mapenzi season 2 sehemu ya 6. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7. Hadithi nzima ilikuwa vipi dada yake na Ami na mpenzi wake walivyokuwa wanafuatiliwa na baba yake Ami. Yote tutaipata huko. Usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, usiache pia kufanya kila kitu kuhakikisha rafiki yako pia anakuja kusikiliza simulizi hii nzuri, simulizi ya mapenzi. Mimi naitwa Felix Mwenda.